Ni kweli tumeona. Kwanza niwapongeze sana Simba Queens. Wamecheza vizuri mechi zao mbili za kwanza wameshinda. Nadhani mechi ya tatu wakatoka sare ya 2-2. Na wanacheza tena siku mbili tatu hizi. Nusu fainali. Tunawatakia kila la heri Simba Queens, na mimi naamini kwa ubora walionao wanaweza kuja na kitu kizuri nyumbani. Sasa niwaambie, cha kwanza Simba Queens hatutawaacha mikono mitupu. Cha pili, goli la mama kwa sasa hivi tumelipeleka kwenye klabu bingwa barani Afrika, kwenye shirikisho Afrika. Na tukasema huku chini tumguse nani? Tukagusa ndondo. Sasa najua kumekuwa na maneno mengi sana. Mimi nawaombeni wa Tanzania, Mheshimiwa Rais habagui timu yoyote. Mheshimiwa Rais habagui michezo yoyote. Ameanza na yeye, hawezi kutoa motisha hii kwa michuano yote ya kimataifa, kwa timu zote za Tanzania, ziko nyingi. Na hapa tunazungumza kwenye soka, lakini kuna wachezaji wanacheza ndondi, kuna wanariadha, kuna watu wametoka Olympic juzi, pamoja na kwamba hawakurudi na medali, lakini wameandika rekodi ambazo hatujawahi kuzifikia. Kuna wachezaji wanacheza judo, kuna watu wanaogelea, kuna michezo mingi na wanafanya, kuna gofu, kuna vitu vingi sana wanafanya kimataifa. Lakini Mheshimiwa Rais ameanza motisha kwenye klabu bingwa na shirikisho, na akagusa kidogo na kwenye ndondo. Lakini sio kwamba eti timu zingine hazijali, hapana, tunazijali. Na niwaambie leo Simba Queens tunawaandalia zawadi yao watakaporudi nyumbani, kwa sababu wametuwakilisha vizuri. Kwa hiyo naamini hata zile comments mlizokuwa mnapata nazo shida zitakwisha kuanzia leo, na kesi hakuna. Hatutawaacha mikono mitupu, na tunawapongeza sana, tunataka wakafanye vizuri kwenye nusu finali.